Musa Haji Ali, naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar.
Kazi zangu za katibu mkuu katika Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora.
Hii ni hali halisi wakati Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akiwaapisha makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu Ikulu jijini Zanzibar. Katika maapisho hayo amewataka viongozi hao kusimamia vyema fedha za serikali kutokana na kuwepo na kasoro kubwa katika ukusanyaji wa fedha za serikali na kuagiza kukusanywa kama zinavyotakiwa. Rais Dr. Mwinyi amewataka kuhakikisha wanaondoa matumizi yasiyokuwa na tija katika wizara zao ambazo wataenda kuziongoza.
Hakikisheni mnaondoa aina zote za ubadhirifu katika wizara zenu. Matumizi nje ya bajeti yasiwepo. Fedha zote zitumike ndani ya bajeti. Mifumo ya matumizi ya fedha za serikali imekuwa inachezewa sana. Na hili nataka nikwambieni, mfumo ule umewakuta wahasibu kadhaa katika mawizara yetu ambao wameuchezea.
Aidha, Dr. Mwinyi amesisitiza kuwa wabunifu na kuchukua hatua ya watendaji wasiofuata sheria na taratibu za kazi na kuwataka kujenga nidhamu katika maeneo ya kazi sambamba na kulipa kipaumbele suala la maslahi ya wafanyakazi.
Lakini pamoja na yote haya ya uwajibikaji, kuna haki za wafanyakazi. Hilo nalo mlipe kipaumbele. Kuna posho mbalimbali, wakati mwingine ni kwa sababu ya ukosefu wa bajeti, lakini wakati mwingine ni kwa sababu tu ya maamuzi ya mkubwa, hata akikutoa posho. Hili lisiwepo. Fedha za overtime, fedha za likizo zinalalamikiwa sana. Sasa kama fungu hakuna nitaelewa, lakini kama lipo alafu wewe mtendaji mkuu hutaki kuwapa watu, kwa kweli unawavunja moyo.
Hata hivyo, Dr. Mwinyi amewasisitiza kuondoa urasimu katika manunuzi huku wakitakiwa kusimamia kila taasisi, mamlaka na idara zilizopo katika ofisi zao.
Shirika, kila taasisi, kila mamlaka iliyo chini ya wizara yako ni jukumu lako, msijivue hili. Unaweza ukakuta makatibu wakuu wanaishia kwenye wizara zao, ikishatoka tu anasema hilo sio langu. Haiwezekani. Katibu mkuu wa utalii na mali kale, mamlaka ya Mji Mkongwe iko chini yako. Kukiwa kuna tatizo, chukua hatua.
Makatibu wakuu na manaibu wa katibu wakuu amewapisha mara baada ya kuwateua hivi karibuni. Amur Khamis, ZCTV Habari.